Ipendayo moja kwa moja. Habari hapa ndio zinakufikia kwa wakati unaofaa. Kumbuka kwamba cha muhimu tu ni uweze kubonyeza alama nyekundu ya subscribe ndiposa uzidi kupata video hizi tamu ama maridadi ambazo za kufikia kwa wakati unaofaa. Moja kwa moja siku ya leo tumeona kwamba Kithure Kindiki ambaye amesimamia masuala ya usalama wa ndani ameweza kutoa taarifa kuu akiweza kuwaonya vikali wale ambao watazidi kuingia katika hii shughuli ya kuweza kuwaweka watu kwenye data ya Worldcoin, huku akisema kwamba bado timu ya serikali inazidi kuchunguza kujua uhalisia wa Worldcoin, kwani Worldcoin imekuja nchini Kenya, is a baby now ambaye inazidi kutrend sana. Ni mtoto mpya ambaye amezaliwa nchini Kenya ambapo watu wanaikimbilia sana, huku wengi wakijaribu kuenroll. Kwa mujibu wa ripoti unasema kwamba Worldcoin ukiweza kuweka tu macho yako unapewa 7,000 ambazo ni coins fulani ambazo ni taslim, una withdraw na unaweza kukula mzuri. Moja kwa moja tumeona kwamba watu wengi wamekimbia sana kwa Worldcoin, lakini serikali inazidi kufanya uchunguzi na itaweza kuambia Wakenya haswa ni nini baina yake.